Kuna mambo mengine mazito yatatokea. Mwangalie mwenzio, mwambie, je, uko tayari kurudi kwa Yesu? Uko tayari? Maana hizi ndio siku za mwisho. Na siku za mwisho dalili zake ndio hizi zote tumetaja. Lakini unaambiwa hii ilikuwa yani ni a drop, yani ni kama tone ndani ya bahari, tone la maji ndani ya pipa. Watu wanalia, watu wanasikitika. Kweli tumekaa chonjo, tuko majumbani, lakini ukweli ni kwamba ujumbe ni huu: ombeni bila kukoma. Wathesalonike 5 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 18. Ombeni bila kukoma. Yesu yu karibu kurudi. Acheni dhambi, tubuni. Umepata siku 30. Wewe ni mwalimu, wewe ni mwanafunzi, wewe labda umeambiwa ukatulie nyumbani, unafanya kazi mahali fulani. Unapotulia tubu, unapotulia mlilie Mungu. Sio wakati wa kumangamanga, sio kwenda kumuona shangazi Kigamboni, sio kwenda kumuona mjomba Kibaha. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiishie kunawa mikono tu. Mtoto mmoja alikuwa anaonyesha, jamani, hii CORONA ina matatizo. Tunanawa maji bila kula. Tunanawa, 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 kula hamna. Tujisafishe. Mimi nilikuwa naomba kwa heshima na taadhima, Mungu amekupa kipindi hiki cha siku 30. Jiongeze, funga na kuomba, piga magoti, mlilie Mungu, acha dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamekoma kuomba, watu hawamtafuti Mungu tena, watu hawana njaa ya Mungu tena, watu wanamfanya Mungu kama babu yao, wamemzoea mno, hawana hofu ya Mungu. Dhambi siku hizi ni kama kitu cha kawaida. Vijana zinaa wameona kama kitu cha kawaida. Hofu ya Mungu haiko tena.